Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ametangaza kuwa vikosi vya Belarus vitaungana na vile vya Urusi katika kujibu kile alichosema kama kuongezeka kwa uchokozi kutoka Kiev na Magharibi. Lukashenko amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin huko St. Petersburg na kukubaliana kuunda muungano wa kijeshi kukabiliana na uchokozi wa Kiev. Lukashenko amesema idara za kikachero za Belarusi zimedokeza kuwa Kiev inasukumwa na nchi za magharibi kuishambulia Minski. Kiev haijadili tu, lakini inapanga mashambulizi katika maeneo tofauti ya Belarus, wakisukumwa na mabwana zao kuanzisha vita dhidi yetu ili kutuvuta kwenye mzozo, amesema Lukashenko, na kuongeza kuwa taarifa za kijasusi za Belarus zinaashiria kuwa Kiev imekusanya karibu wanajeshi 15,000 karibu na mpaka wa Belarus ili kufanya mashambulizi. Rais huyu wa Belarus amesema kuwa Kiev inaitisha Minski kwa shambulio lake la hivi karibuni katika daraja la Crimea na kuonya kuwa jibu lake litakuwa rahisi. Mwambieni rais wa Ukraini na vichaa wenzake kwamba daraja la Crimea litaonekana kama maua kwao ikiwa atathubutu kugusa hata mita moja eneo letu kwa mikono yake michafu, alisema Lukashenko. Hata na hivyo, serikali ya Kiev imekanusha kuitisha Belarus na kusema kuwa hizo ni njama za Moscow kuanzisha uchochezi. Huku hayo akijiri, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema kuwa utawala wa Ukraine unapaswa kuvunjwa kabisa, kwani unatishia usalama wa Urusi mara kwa mara na ni tishio la moja kwa moja. Rais huyo wa zamani wa Urusi ameandika hayo katika ukurasa wake wa Telegram na kuongeza kuwa pamoja na kulinda watu wetu na kulinda mipaka yetu, hatua zetu za baadaye kwa maoni yangu zinapaswa kuwa ni kusambaratisha kabisa utawala wa kisiasa wa Ukraine. Akizungumzia mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine siku ya Jumatatu, rais huyo wa zamani wa Urusi amesema kuwa huo ni mwanzo tu. Sawa na hayo, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi ameonya kwa kusema kuwa Urusi itachukua hatua za kutosha na zisizo za ulinganifu kutokana na kuongezeka kwa ushiriki wa Marekani na EU katika mzozo wa Ukraine. Kwa upande wake, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat cha Urusi Apti Alaudinov amesema na ninanukuu, "Ninashangazwa sana na jumuiya za kimataifa ambazo kwa miaka 8 zimekuwa zikitazama tu jinsi watoto, wazee na wanawake wakiuawa katika jimbo la Donbas. Hakuna hata mmoja aliyesema chochote. Hakuna mtu kutoka kwao waliosema chochote alipouawa Dusha Dugina. Hawakusema chochote walipolipua bomba letu la gesi wala lilipolipuliwa daraja la Crimea. Kila mtu alikuwa kimya, ila leo kila mtu eti oo, huzuni iliyoje, na meme nyingi za huzuni mitandaoni. Ni lazima ieleweke kwamba hakuna hatua moja katika ulimwengu huu itabaki bila jibu." Mwisho wa kunukuu. Kamanda Apti ameyasema hayo baada ya nchi za magharibi kulaumu mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine siku ya Jumatatu. Kwingineko ni kuwa mwanadiplomasia mkuu wa EU Josep Borrell amesema kuwa umoja huo unategemea pakubwa nishati ya Urusi na soko la China. Borrell ameyasema hayo huko Strasbourg, Ufaransa. Kwa mujibu wa shirika la AFP, Borrell amesema na ninanukuu, "Kwa muda mrefu ustawi wa EU umekuwa ukitegemea pakubwa China na Urusi, huku usalama wake ukitolewa na Marekani." Kauli ya Borrell inakuja huku kukiwa na kelele za kupanda kwa gharama za nishati na majaribio ya kuzuia usambazaji wa mafuta na gesi ya Urusi katika nchi wanachama wa EU kama sehemu ya vikwazo kwa Moscow baada ya kuanzisha operesheni ya kijeshi huko Ukraine. Ustawi wetu umekuwa msingi wa nishati ya bei nafuu kutoka Urusi. Gesi ya Kirusi ni nafuu na salama, alisema Josep Borrell katika mkutano wake na mabalozi wa EU siku ya Jumatatu. Huku hayo akijiri, waziri wa fedha na uchumi wa Ufaransa amelaumu Marekani kwa gharama kubwa za gesi akisema kuwa hatuwezi kukubali kwamba mshirika wetu Marekani anatuuzia LNG yake mara 4 ya bei ambayo inauzwa kwenye viwanda vyake. Mwisho wa kunukuu. Josep Borrell ameendelea kusema wakati EU ikiwa tegemezi kwa Moscow na Beijing kiuchumi, ilikabidhi usalama wake kwa Washington, jambo alilodai kuegemea kupita kiasi kwa Washington kunaleta hali ya kutokuwa na uhakika wa usalama kwenye umoja huo, hasa ikizingatiwa uongozi wa Marekani ujao usipokubaliana na EU. Ni nani anajua nini kitatokea miaka miwili kutoka sasa au hata mwezi Novemba? Nini kingetokea ikiwa badala ya Joe Biden ingekuwa Donald Trump? Je, jibu la Marekani kwa vita vya Ukraini lingekuwa lipi? Na sisi jibu letu lingekuwa lipi katika hali hii tofauti? Jibu sahihi kwangu ni kuwa tunahitaji kubeba majukumu yetu sisi wenyewe. Lazima tuchukue sehemu kubwa ya jukumu letu la usalama sisi wenyewe. Mwisho wa kunukuu, amesema Josep Borrell. Wasiwasi juu ya bei ya juu ya gesi na uhaba wake kwa nchi za Ulaya umesababisha baadhi ya makampuni makubwa kuhamisha shughuli zake za uzalishaji kutoka EU hadi Marekani. Kampuni kubwa ya magari ya Volkswagen mapema mwezi uliopita ilifichua mpango wake wa kuhamisha shughuli za utengenezaji wa magari kutoka Ujerumani, cha mno ikiwa ni kupanda kwa gharama za nishati. Kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto Ametetea mkutano wake wa hivi majuzi na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov kwa kile alichoeleza kuwa lazima Hungary izungumze na Moscow ili kupasha nyumba zake joto wakati wa baridi. Katika mahojiano na RTV, Szijjarto amesema kuwa mazungumzo yake na Lavrov kando ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York yalitoa fursa ya kujadili masuala dharura ya usambazaji wa nishati nchini Hungary. Wakati wapinzani wakielezea jinsi mkutano huu ulivyokuwa wa kijinga, lakini wafikirie kwamba japo inawezekana kusiwe na joto sehemu nyingine, wao watakuwa na joto katika nyumba zao, kwa sababu ilitubidi tuongee na Urusi, mwisho wa kunukuu. Szijjarto ndiye mwakilishi pekee kutoka nchi wanachama wa EU kukutana na Lavrov wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Katika mahojiano aliyoyafanya hivi karibuni na RIA Novosti, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Hungary alionya kwa kusema kuwa ikiwa hakuna mazungumzo na Moscow, basi kila kitu kinaweza kwenda mrama zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hungary inategemea karibu asilimia 80 ya gesi kutoka Urusi. Mara kadhaa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ameishutumu EU kwa kusababisha mzozo wa nishati barani Ulaya kwa vikwazo vyake dhidi ya Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin awali alifananisha majaribio ya EU ya kujiondoa kutumia nishati ya Urusi ni kama kujiua kiuchumi kwa umoja huo. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.